Sasa ndugu zangu, tunakubaliana wote kwamba tunaenda na Mama Samia. Sasa kama tunaenda na Mama Samia, Mama Samia anahitaji timu ya kufanya nayo kazi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Anahitaji timu. Timu yake ni kina nani? Timu yake pamoja na sisi walimu na makundi mengine, wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania, lakini tuna wawakilishi wa wananchi, tunao wabunge na madiwani. Hawa kwa pamoja, akipatikana Mheshimiwa Rais akapata na mbunge wake na diwani wake, hapo wakaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo yananyooka hivi. Kwa hiyo kwa muktadha huo, ndugu zangu, bado yapo mengi mazuri ambayo tunatarajia tutayapata kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili tuweze kufikia huko, tumpe timu makini. Na ndugu zangu, naomba kuwaambia kwa hapa Nyamagana, jamani, mbunge wenu huyu Stanislaus Mabula kazi anaiweza. Mbunge wenu Stanislaus Mabula kazi hii anaiweza, na ninyi ni mashahidi. Ni mnyenyekevu, ni mchapakazi, ana maarifa, ni mbunifu. Mmeona jamani, ametuonyesha documentary. Mnafikiri kila mtu anafanyaga mambo ya kisasa kama haya? Ni kujiongeza. Lakini amesikia walimu leo mna shughuli yenu, na yeye amekuwa ni sehemu yenu. Tunaona kwenye michezo yupo anashirikiana na vijana, kwenye miradi ya maendeleo yupo amepanda kwenye pikipiki na yeye anazunguka na wananchi. Kazi hii Mheshimiwa Stanislaus Mabula anaiweza. Tuendelee kumtuma, tumtume ili aweze kushirikiana na serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani, na ili mambo mengi mazuri zaidi yaweze kutokea.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba, tupelekee salamu. Sisi Nyamagana kwa miaka hii minne ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumepokea fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya shilingi bilioni 400. Sasa nikisema bilioni 400, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikaanza kuichambua kwenye sekta yako ya elimu msingi na sekondari, nikaenda afya, nikaenda kwenye miundombinu. Hapa nazungumzia biashara, labda nazungumzia usafirishaji, nazungumzia barabara, kwa sababu yote hayo yanapokamilika tunarahisisha sana kazi ya walimu ili waweze kufika kwenye vituo vyao na kufanya kazi vizuri. Lakini tunaishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kuwezesha wizara yako kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza leo kupata nyumba za walimu za kutosha, tumeanza kupata mabweni ya watoto wetu ya kutosha kwenye msingi kwa ajili ya watu maalum, lakini na sekondari kwa ajili ya kuendelea kuwalinda watoto wa kike.
Tunatumia fursa hii kumpongeza tena rais wetu kwa kuaminiwa na kuteuliwa tena kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi walimu wanawake wa wilaya ya Nyamagana tunatambua mchango mkubwa wa rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza na kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania. Sisi walimu wanawake wa wilaya ya Nyamagana tunaahidi kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja ili tuwe sehemu ya jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa bidii na kutoa matokeo mazuri katika sekta ya elimu ili kuweza kukuza uchumi na demokrasia kwa maendeleo ya nchi yetu. Na ndiyo maana leo tarehe 15 mwezi wa pili 2025 tutamtunuku rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tuzo ya heshima kuwa mwanamke jasiri na mwongoza njia.
Kwa tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, tunajua umefika hapo unamwakilisha pia. Wanawake hawa wote, kula hizi zote ni za mama, tunakuhakikishia.
Mtu anayewakusanyisha ni namna hii ni mtu mwenye akili sana, anaamua mkutane namna hii.
Kuna watu hapa wana vipaji, hawana fedha, wana akili. Ukitumia akili yao unatoka kwenye maisha. Tabu yetu muda mwingi kusengenyana, angalia mguu wake mwembamba, mguu wake mwembamba, unaomba wewe watu kutoka wewe. Mwambie jirani yako hapa, mbwa unasema nini? Unajiuliza hii kibabu amekitoa wapi? Walitoa wapi? Walitoa hapa Tanzania. Watu wana mgogoro binafsi kama wakondakta wa daladala kule nyumbani, akikuona daa, akikuona chini anakuita majina yote, baharia, boss, afisa, meneja. Ukikanyaga ngazi, wewe mzee mfupi sogea. Kuna watu wana mgogoro binafsi, akikaa peke yake anaanza kulia, niondoke siondoke, niache kazi nisiache kazi, hii nchi gani hii? Wewe una mgogoro binafsi. Mwambie jirani yako acha mgogoro binafsi. Kuna wengine watu wanasema nimechoka, nataka kuondoka. Kwani umefunga kamba hapa? Huko utamsikia ndani, watamaliza saa ngapi sijui. Una mgogoro binafsi. Acha mgogoro binafsi. Tumia akili yako kusonga mbele kimaisha. Fursa zipo, changamoto za maisha zipo, songa mbele.
BMG pamoja daima.